Lau kama huyu mwanadamu atatambua ya kwamba yeye kila wakati anachungwa na malaika wa Allah, yeye kila wakati anahesabiwa katika yale maneno ambayo anayazungumza, hawezi kuacha kuwa mwadilifu katika mazungumzo yake. Maneno ambayo tunayazungumza, elewa ya kwamba yanatizamwa na Allah, yanatizamwa na malaika wa Allah. Maneno ambayo tunayazungumza, ndugu yangu Muislamu, elewa ya kwamba hautamki neno lolote isipokuwa mbele yako kuna malaika wanaliandika neno lile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hakika nyinyi juu yenu kuna walinzi, walinzi ambao ni kiraman katibin, malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi yao wao ni kuyaandika yale ambayo unayafanya na kuyazungumza. Ulimi ndiyo kiungo ambacho kinaweza kikawa ni sababu ya wewe kuingia katika pepo ya Allah. Huo ulimi, ndugu yangu Muislamu, yawezekana ikawa ndiyo sababu ya wewe kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo maana ukimwangalia Bwana Mtume alipokuwa na masahaba zake, pale ambapo walimuuliza, ya Rasulallah, tueleze ni kitu gani ambacho kitawaingiza watu motoni kwa wingi? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema vitu viwili. Kitu cha kwanza alisema alfamu walfarju. Kitu cha kwanza ni ulimi ambao anaumiliki huyu mwanadamu, lakini kitu cha pili ni tupu ya mwanadamu. Endapo hivi viwili mtu hatovilinda na kuhifadhi kutokana na machafu, kutokana na maasi ya kumuasi Allah, basi huwa ndiyo sababu ya kumpelekea kuingia katika moto wa Allah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tunusuru. Allah anasema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hatamki neno lolote huyu mwanadamu, hafanyi jambo lolote isipokuwa mbele yake kuna malaika wawili. Malaika wa kwanza anaitwa Raqib na malaika wa pili anaitwa Atid. Nini kazi ya malaika hawa? Wanayaandika yale ambayo unayazungumza, ndugu yangu Muislamu. Hautamki neno lolote isipokuwa mbele yako kuna malaika wanaandika, na likiandikwa neno hilo, basi utaenda kuhesabiwa siku ya Kiyama. Ikiwa ulizungumza neno zuri, itakuwa ni furaha kwako wewe ndugu yangu Muislamu. Ikiwa ulizungumza neno baya, neno chafu, basi itakuwa ni majuto siku ya Kiyama, utajuta. Neno dogo ambalo wewe unaliona ni dogo mbele ya watu, neno dogo unaliona wewe ni la kawaida kulitamka, ujue kwamba linasajiliwa na siku ya Kiyama utakwenda kulikuta. Sahaba mmoja alimwendea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu alikuwa akiitwa Uqba ibn Amir. Akamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, man najatu, ni kupi kufaulu? Nifanye nini ili niwe miongoni mwa watu waliofaulu katika maisha ya dunia na akhera? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, amsika alaika lisana, ili uwe ni miongoni mwa watu waliofaulu, uzuilie ulimi wako kuzungumza maneno yaliyokuwa machafu. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini kinaweza kikaharibu kila kitu. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini inawezekana ikawa ndiyo sababu ya wewe ndugu yangu Muislamu kuingia katika moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kupitia ulimi watu wanaongopeana, mtu anakuwa muongo. Kupitia ulimi mtu anawafitini watu, anawasengenya watu, anawasema watu vibaya kupitia huu ulimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ni yupi Muislamu katika Waislamu aliyekuwa bora kuliko Waislamu wengine? Bwana Mtume akasema, man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu aliyekuwa mbora kuliko Waislamu wengine ni yule ambaye Waislamu wenzie wamesalimika kutokana na maudhi yanayopatikana kupitia ulimi wake.
Lakini pia wamesalimika kutokana na maudhi ya